Mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimo mtumbadi baba lao. Karibu kwenye The Gossip Table. Ni kipindi ambacho kinadili sana na mazingira au kinadili sana na umbea ambao umetrend kwenye mitandao ya kijamii, na hapa ndo sehemu salama kupata ule umbea ukwaju ambao tuko nao. Jamani, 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 jamani. E bana, kama bado hujasubscribe YouTube channel ya 69 Media, basi ingia kwenye YouTube channel, maana mambo ni moto, mambo ni hivi, mambo yamekuwa hayo hadharani. Ni hatari kweli kweli. E bana, leo kwenye mitandao ya kijamii bana, ni birthday ya Lulu Diva. Nadhani tunamfahamu, ni msanii huyu wa Bongo Flava, lakini pia ni mwigizaji hapa kwetu Tanzania maarufu kama Lulu Diva. Ni mwigizaji wa Bongo Movie, lakini anacheza series fulani ambazo zinaenda sana kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli kwamba Lulu Diva inasemekana kwa sasa hivi anatoka na D Voice. Bana, na kwenye mitandao ya kijamii tumepata kuona kwamba D Voice anatoka na Lulu Diva, na hii baada ya kuona posti imepostiwa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ambaye ni msanii ambaye anamiliki lebo ya WCB, pia anamiliki D Voice ambaye D Voice yuko sign na Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz ameposti ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram na akaandika ujumbe kumpongeza Lulu Diva, kumuita shemeji, shemeji we, shemeji we, shemeji lelele, unanitoa udede de, unanitoa udede denda. Bana, Diamond Platnumz ameposti posti kuhusiana na kumpongeza msanii wake na kumpongeza pia Lulu Diva kwa miaka kadhaa. Tunafahamu Lulu Diva leo ni birthday yake, au sio bana? Lakini pia kilichopostiwa na Diamond Platnumz amesema kilichobaki ni ndoa tu Lulu Diva. Je, kuna yaliyomo yamo kweli? Kutakuwa kuna ndoa hapo katikati kati ya Lulu Diva na D Voice, kwa sababu Diamond tumeona ameshagawa upendo sana kwa wasanii wengi ambao wamekuwa signed kwenye lebo ya WCB pale. Tumeona amesainiwa Harmonize, baadaye Harmonize huku na huku akapewa Jacqueline Wolper. Umeelewa vizuri eh? Huku na huku tukaja tukamwona Rayvanny huku na huku akapewa Fami. Umeelewa vizuri? Sijakaa vizuri Rich Mavoko. Sijui Rich Mavoko akapewa na nani mwingine. Lakini pia huyu huyu Lulu Diva ilisemekana kuwa alikuwa anatoka na Lava Lava kipindi hiko. Sio, umenielewa vizuri? Bwana Lava Lava akawa ameenda kwenye mahusiano mpaka Lava Lava akapiga magoti kwa Lulu Diva, piga sana magoti, omba sana msamaha. Lulu Diva akasema hapana, mimi wewe sikutaki, fanya mambo yako. Sasa sijajua kama Lava Lava alikuwa akipigi upigi mwingi ama ni vipi, sijui. Lakini kilichotokea kwa D Voice, na yeye pia ameposti posti yake kumpongeza Lulu Diva, au sio bana, kwa miaka kadhaa, kumpongeza mpenzi wake, kwa maana hivi iko official zaidi, iko official sana kuona kwamba D Voice sasa hivi anatoka na Lulu Diva. Jamani, D Voice si mdogo kabisa kwa Lulu Diva. Kwa muonekano wangu, yani kwa maono yangu mimi ninavyoyaona, Lulu Diva na D Voice, D Voice ni very young, yani ni mdogo sana. Lakini sasa tumeona kwamba mapenzi yashakuwa moto, lakini pia wambea wadau wakasema kwamba je, kutakuwa kuna swala la ndoa kweli hapo? Mimi sidhani kama kuna swala la ndoa lolote ambalo linaweza likafanyika, maana tunafahamu kama ni wasanii ambao wamepata nafasi kubwa kusikika. D Voice najua ni msanii ambaye amesikika kabla kuwa WCB, of course kila mmoja hilo analijua, na yeye anajiita ni King of the Singeli, umeelewa? Yani yeye ndo anawakilisha wasanii wa Singeli wote. Jamani, nadhani na nukuu hii kauli ya D Voice.
Na sasa hivi D Voice jamani anatoka na Lulu Diva, na tumeona posti ambayo imepostiwa na D Voice. Kiukweli lazima nipite pale nisome kama jinsi ambavyo D Voice ameposti na alivyoandika. Ishi miaka mingi Mama K. Mama K jamani, Mama Kijacho. Hey, jamani, Mama K si maana yake ni, mtaniambia Mama K maana yake nini? Maana yake tunafahamu K, Mama Kija, Mama Kijacho au Mama Kijani. Hii ni hatari kwa kweli. Diamond amekuwa na consistency ya kuwapa wasanii wake, yani kama kuwapa wasanii majina zaidi, na hasa kuona kwamba wasanii wanatoka na wasanii wakubwa. Yani huwezi kusikia msanii wa WCB ana kidem chake cha mtaani huko katoka nacho kakuwa nacho, anakuja anamleta pale kwa anatambulika kwamba huyu ni mwanamke wa mtu fulani au ni mwanamke wa D Voice. Umeelewa vizuri? Hii bana imekuwa consistency ya Diamond kuwapa wasanii au kuwapa wanawake wasanii ili kuwa pia na majina makubwa, kuzidisha ile karia yao ya mziki, lakini pia kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na tumeiona sasa hii ya mwisho na ni kubwa kuliko kubwa kuliko zote. Hii kuwa na D Voice anatoka na nani? Na Lulu Diva. Kama mnakumbuka kuna kipindi Lulu Diva alikuwa anatoka na Rich Mavoko, ambaye Rich Mavoko pia alimetoka WCB, umeelewa vizuri. Lakini kuna kipindi pia, na sababu ya Rich Mavoko pia nasikia yani kuondoka pale WCB ilikuwa pia ni hiyo inavyosemekana, kwamba ni sababu pia inasemekana ni kwenye mambo fulani. Ona sasa, ona Rich Mavoko alifanya ngoma na Lulu Diva ambayo ngoma hiyo ilienda sana, na ngoma ilikuwa tishio, sijui mwaka gani, sijui 2024 au 2021, 2023, sijui, mtaniweka sawa watazamaji wa 69 Media. Lakini pia tukaja tukasikia kwamba Lulu Diva anatoka na Lava Lava, nimemmention hapo. Ikaja ikaenda, baadaye tukaja tukasikia Lulu Diva yuko single, tukasikia pia Lulu Diva anatoka na Biggie Diamond Platnumz. Unaelewa vizuri kwamba ni kweli ama sio kweli, haijawa official, lakini pia watu walizungumza, mitandao ya kijamii ilikuwa ya moto, wanasema na Lulu Diva hazi yake jamani so poa. Mtoto yuko sawa, mtoto yuko vizuri, yaani mtoto anaita anaitika, mtoto akishuka kwenye gari ukimuona jinsi mavazi yake fulani hivi, lazima Diamond Platnumz na wasanii wengine wamtolee macho, lakini kinachoangaliwa kikubwa ni sasa mpa. Sasa yote 9 10, nisimalize maneno bana. For this time around tumepata taarifa kwamba D Voice anatoka na Lulu Diva, iko official kabisa, na ameposti kwenye mitandao yake ya kijamii kwenye Instagram kumuish birthday, na hii ni masaa 17 hii posti imepostiwa. Tunafahamu D Voice for this time around anafanya tour yake, au sio bana? Anafanya tour yake ambayo hii tour inaitwa D Voice Tour tarehe 20 mpaka tarehe 26. Nadhani tarehe 20 alienda Mwanza, Bukoba, Tabora, Dar es Salaam pia atakuja na Arusha tarehe 3, au sio bana? D Voice kwa sasa bana ni msanii ambaye anajiamini sana. Yaani unajua kuna wasanii wanajiamini kwanza kwenye mic, kwenye interview, kwenye kuongea, lakini pia alishai kudiriki kusema kwamba yeye ndo msanii ambaye kasoma sana kuliko wasanii wote wa Singeli au mpaka wasanii wengine wa Bongo Flava. Sio, umenielewa? Kama unakumbuka tulikuja tulimzungumzia Kaje, yeye tukasema Kaje yeye amepita chuo na nini, na yeye ni msanii wa Singeli. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa amezidiwa, umeelewa, kati ya Kaje pamoja na D Voice. Hii nimeiongezea tu hapa kwa maana D Voice this time around anafanya vitu vikubwa. Lakini je, kweli Lulu Diva kuitwa Mama K, Mama Kijacho, eh? Kweli kuna chochote? Lulu Diva ana ujauzito?
Inawezekana kweli ana ujauzito, maanake mama Kijacho utaniambia mama Kijacho ina maana gani? Maanake mimi naamini mama Kijacho ni mama K, au sio bana, mama ambaye ana ujauzito. Kwa hiyo tutegemee chochote kama mimi nadhani kwenye swala la ndoa hapo silieki sana. Silieki sana kwa Lulu Diva, kwa maana eti Lulu Diva akaolewe na D Voice. Sidhani, yaani sifikiri. Sijui kwako wewe mtazamaji utaniambia nini kuhusiana na mapenzi haya, mapenzi moto moto, na tunafahamu kwamba kipindi cha nyuma alikataa Lulu Diva kwamba yeye hatoki na nani, hatoki na D Voice. Nadhani alikuwa anaona aibu kuzungumza, labda kipindi kile unajua ki D Voice kinatoka toka kilikuwa chembamba chembamba, yani kijitu fulani hivi ukikiona bado hakijakuwa, yani ndo kwanza kinajitafuta, lakini sasa hivi amejipata vizuri kabisa, yani kiukweli amejipata, umeelewa? Na hizi show zake tour na nini mikoani huko anapiga na anaokota, kiukweli anaokota sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz bana amewishi shemeji yake, umeelewa? Maanake Diamond ana ushemeji na nani? Na Lulu Diva, si ndio hivyo? Si ndio iko hivyo? Mambo ni moto, mambo ni hivi, mambo yamechangamka kwenye mitandao ya kijamii. Huku tumeona Kajala pamoja na Harmonize wako huko mbugani huko, wameenda kula bata naweza nikasema, au wameenda kutalii mbugani huko. Lakini sasa kinachoendelea Dar es Salaam hapa mjini, mjini utatafuta kona ya kupenyea, maanake kila mtu anamtue, umeelewa vizuri? Kila mtu anamtue. Kama wewe una mtu, basi tafuta mtu wako mapema ili usije ukamtafuta mchawi nani, ukamtafuta mchawi sijui mimi narogwa nini, kwa nini sipati mashangazi? D Voice huyu hapa kashalipata shangazi. Sasa sijajua ili shangazi alolipata Lulu Diva, yeye ndo anahudumia au yeye ndo anahudumiwa? Tunafahamu kuna vibenteni vinapenda kukaa na mashangazi kama haya, vikawa vinapewa huduma, umeelewa vizuri. Lakini Lulu Diva tunafahamu kipindi fulani alikuwa anatoka na mababa, yeye alishazungumza kuna kipindi alikuwa anapenda sana kutoka na mababa fulani, yani mijitu fulani ambayo yenye hadhi, yani mijitu fulani ambayo imejipata, mijitu fulani ambayo yenye vitumbo, mijitu fulani ambayo ukiiweka unajua kabisa hapa akijikuna tu mchele, namaanisha pesa. Kwa hiyo sijui, inawezekana D Voice na Lulu Diva kuna swala la kolabo linaitwa K, sijui, umeelewa? Au kuna ngoma inaitwa Shemeji, sijui. Twende tuone, tusubiri tuone. Hii ni The Gossip Table. Kiukweli tumemzungumzia Lulu Diva pamoja na D Voice, na Diamond ikaingia kwa kati hapo, kwa sababu Diamond ndo kama akaikuza hii issue kwamba shem lake na kutakia maisha marefu yenye baraka na furaha tele. Mambo ni moto, mambo mchaka mchaka, watu wanaenda mbio jamani, watu wanatafutana, watu wanatafuta pa kutokea, lakini haya kila mwanzo lina mwisho wake. Hata kipindi hichi cha The Gossip Table kina mwisho, si ndio? Asante kwa wote ambao wanatufuatilia kupitia 69 Media TZ. Mimi naitwa Ching, hii hapa ni The Gossip Table, na leo kiukweli surprised sana kuona kwamba yale mapenzi yaliyokuwa yamefichika au yapo chini ya carpet kwa muda mrefu leo yamewekwa hadharani zairi shairi kwa Lulu Diva pamoja na D Voice. Jamani, D Voice kweli amejipata mpaka sasa hivi. D Voice ameamua kupiga kachu, manake kazamia, ameingia mazima, amezama chumvini kabisa kwamba bana mimi naingia na kazi kaandika pale Mama K. Hivi kweli Lulu Diva na mimba? Na hiyo mimba itakuwa ya D Voice? Pia nipe maana ya K. Maana ya K ni nini? Si ndio? Tuma komenti yako hapo kupitia 69 Media TZ. Hii hapa ni The Gossip Table. Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimo mtumbadi babalao. Mambo ni moto kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja anazungumza lake, kila mmoja analiona lake, kila mmoja ana comment vile ambavyo yeye anaona. Hasa na wewe comment vile ambavyo wewe unaona kupitia 69 Media TZ. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram yetu. Pale Instagram andika 69 Media TZ.
Tu follow hapo, tiki ya blue tunahitaji sana, tap tap pia utakutana na taarifa nyingi ambazo tumekuwekea pale kuhusiana na habari ambazo ziko trending sana. Lakini pia kwenye YouTube channel usisahau kusubscribe YouTube channel ya 69 Media. Tuko pale, tuko live na maisha yenyewe ndo haya. Mimi bwana mshikaji wako wa nguvu, mbea wa dunia, mbea kimataifa. Kwa niaba ya Sami Baby, leo bana Sami amepata uzu. Jamani, Sami anaumwa, tumuombee dua au vipi bana? Anaumwa. Anaumwa tena anaumwa sana. Kwa hiyo kila laheri, tumuombee dua. Mbea mwenzangu yuko anaumwa, nadhani Mungu atamjalia atakaa sawa, insha Allah atamweka sawa na atarudi tena katika kazi. Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimo mtu mbaya. Asante kwa kuwa na mimi, asante kwa kunisikiliza. Tukutane tena wakati mwingine kwenye The Gossip Table. Bye bye.